Kila mmoja asili yake ni hapa. Hapa ndiyo tumetolewa na hapa ndiyo tutarudishwa, na siku ya Kiyama tutolewe tena kwa maisha ya baadaye. Labda wasia wangu ni kwamba anayeingizwa hapa kwa sasa hivi, pembezoni mwake kuna wenzake walitangulia. Ikiwa Kiyama kitasimama baada ya miaka 200, kumaanisha wataishi hapo kwa miaka 200. Ikiwa Kiyama kitasimama baada ya miaka 500, bimaana wataishi hapo kwa miaka 500. Hapa ndani ni nani rafiki yake? Hapa ndani mzungumzaji wake ni nani? Leo kila mmoja anapokwenda nyumbani kwake, namna gani alivyorembesha malazi yake, kama ni kitanda na sofa set, kama ni mattress na bed sheet na pillow, kila kitu ndani kipo, ili ukiingia nyumbani mwako unasikia utulivu wa nafsi, umerudi nyumbani na utatulia, hata kama kutakuwa na mvua ya namna gani. Lakini hii pia ni nyumba katika manyumba ambayo tutaelekea wenzangu, mwenzetu ametangulia na sisi tutakwenda vile vile hapa. Nani atakayetutembeshea haya mazingira ndugu zangu? Hapa ndani aidha liwe moja kati ya mashimo ya motoni, awe liwe moja kati ya mabustani ya peponi, kutokana na amali mwanadamu anazozichuma katika mgongo wa ardhi hii ambayo tunaishi. Ndugu zangu, amali ambayo tunaifanya ndio itamfanya mwanadamu awe na raha hapa ama awe na dhiki. Tuondoeni zile kasumba za kama mtu akifa amekufa. Wako mpaka sasa hivi Waislamu bado wana imani ya kwamba aliyelala amelala kabisa huyo. Lakini jiulize, kabla ya baba na mama hawajaonana ili waoane uzaliwe, ulikuwa wapi? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ndugu zangu, muda mrefu ulipita kwetu sisi. Sisi tulikuwa ni vitu ambavyo havijulikani katika mgongo wa ardhi. Hakuna hata mtu mmoja aliandika application kwa Allah ya kwamba ya Rabbi, nipeleke duniani nami nikaishi, nijalie katika umbile la kiume ama la kike. Hii ni taufiki ya Allah. Tulikuwa hatupo, sasa hivi tunapatikana na tuko safarini tunaelekea. Dunia ni sawasawa na mtu anayevuka barabara, anatoka ng'ambo hii anapita aende ng'ambo ya pili. Hauwezi muona mtu amefanya makao yake katikati ya barabara, haiwezekani. Au aweke matumaini yake katikati ya barabara, haingii akilini. Tumetoka kwenye ardhi hapa duniani tunapita, tutarudishwa tena kwenye ardhi kama hivi. Changu kila mmoja anamfahamu sana. Ni kijana ambaye wallahi kutokana kwa ulimi wake wamesilimu sio mamia, naweza nikasema maelfu ya watu kupitia kwa kinywa chake na ilmu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo niambie, kila anayeswali, kila anayesoma msikitini aseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na alisilimu kupitia kwa ulimi wa huyu bana kwa taufiki ya Allah. Hiyo ni sadaka jaria yake inamuendea pale atakapokuwa. Sasa sisi ambao tuko duniani, ndugu zangu, tuyarembeshe makaburi yetu. Kuna wale ambao tuko hapa ni Waislamu na kuna wale ambao tuko hapa si Waislamu, lakini tujue kwamba kufa ni asili ya kila mmoja, awe Muislamu ama asiwe Muislamu, azikwe na sanduku ama azikwe na sanda, sote turudi pale pale kwenye mavumbi. Swali ni kwamba je, siku ya Kiyama mimi nikifufuliwa, nikisimama kwenye kaburi yangu, nywele zote za kila mahali zimerudi za tangu utotoni mpaka kuzeeka, meno yote yamerudi ya tangu utotoni mpaka yaliyoondoka mpaka yote yamerudi, kucha zote zilizokatwa tangu utotoni zote zimerudi, nasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa uchi. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hakuna mtu atakayetoa sauti ya kuzungumza ila yule ambaye Allah atampa idhini yazungumze, waqala sawaba, na ataongea yaliyo ya haki. Mtu ahesabiwe, aulizwe kuanzia alipozaliwa na kufika baligh hadi mauti yamempata, alikuwa hali gani? Ndugu zangu, dunia tunayoishi ndiyo ambayo wazungu wanasema ita determine our destiny. Hapa duniani matendo yetu ndio yatakayoamua mwisho wetu utakuwaje. Tuondoeni kasumba za kwamba hakuna ufufuo. Jamani, ufufuo upo, utafufuliwa siku ya Kiyama na kila mmoja atalipwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhusiana. Kama ndugu yangu mpaka sasa hivi hujaamua kurudi msikitini kumsujudia Allah, bwaga silaha, tunavunwa mmoja mmoja. Ndugu zangu, leo ni mwenzetu, huenda kesho ukasikia ni mimi, kesho kutwa mwenzangu ukawa ni wewe. Tumefanya istidadi gani? Tumejiandaa vipi na msafara huu? Hapa ndugu zangu, pamenyamazisha watu wengi.
Ukipita wajua, katika sehemu zingine kama kule bara, ukifika makaburi huwa yanawekwa mahali pake maalum, kama vile Mombasa kuna Manyimbo, kuna Kikowani, mahali pa makaburi maalum. Ukifika pale shekhe, utapata wamenyamazisha matajiri, wamenyamazishwa wanyonge, wamenyamazishwa matariku sala, wamenyamazishwa watu wa sifa zote pale kwenye mgongo wa ardhi. Wallahi, siku moja nitanyamazishwa mimi na siku moja utanyamazishwa mwenzangu. Cha kujiuliza ni kwamba mwisho wetu utakuwa namna gani? Kama hujarudi msikitini, kakaangu, wallahi bwaga silaha, rudi msikitini. Swala peke yake ndiyo ambacho kinamuunganisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Na kama ndugu yangu unaswali, basi wallahi zifanye swala zako na khushui zaidi, angalau Mungu azitakabalie, kwa sababu tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika zama wataswali wenye kuswali na waondoke, hakuna hata mmoja swala yake itakubaliwa kutokana na hali zilivyo. Hii ni hali ambayo ndugu zangu tunawapeleka wenzetu mmoja baada ya mwingine. Na wahusia sana wale ndugu zangu wanywaji pombe. Ndugu yangu, kama wewe ni mlevi, wallahi piga break, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Aumee huo, aumee huo. Kuna kitu cha kumea na hakuna.
Insha Allah, wasia wangu mkubwa ni